Na wewe na unajisaulisha. Nitakutifua tifua wewe. Usinifanye mimi watu nikaonekana na roho mbaya.
Vanessa. Vanessa. Vanessa.
Wekele! Vanessa, Vanessa.
Vanessa mpenzi wangu. Mbona unafanya hivi? Vanessa. Vanessa.
Hivi unajua Simoni au usinifanye mimi niwe na roho mbaya, unaelewa eh? Usifanye mpaka watu wakanena mimi na roho mbaya. Nitakuja kutifua tifua wewe huko nje wewe. Na upige cha chakula, sawa? Unanisikia? Wewe kipofu.
Sawa.
Ndio umekuwa jeuri sasa hata kusema hutaki.
Vanessa. Vanessa.
Chakula kimeiva.
Vanessa.
Nimekuuliza chakula kimeiva.
Njoo mama yangu.
Nani mamako?
Ah.
Mambo shemeji. Ah, salama kabisa. Leo nimekuja na kitu kimoja tu cha kugusia. Hivi katika ndoa yenu wewe na Some huwa mnaishije ishije? Maanake Some kila siku zinavyoenda anazidi kupauka. Yaani ukimwangalia kile kichwa chake, yaani mimi kama rafiki yangu yaani naona kabisa anaishi, yaani ana kichwa kibaya kama kokochi. Lakini yote na yote acha niachane nao. Leo mimi nimekuja na kitu kimoja. Mimi mjumbe kanigea kazi ya kumtafutia kula kwa watu. Sasa mimi namtafutia kula kwa kulingana na heshima yake, lakini mimi heshima yangu ananivunjia kwa sababu anatembea na watoto wa 2000. Nao watoto wa 2000 sisi ndo mambo yetu. Sasa kama yeye akimaliza watoto wa 2000 hapa mtaani, sisi tutatumia nini? Sisi tutabaki katika mambo ya sabuni. Na maana sabuni sasa zinapandishwa bei. Sasa mimi nimekuja kukufikishia hivyo, mjumbe unamuonaje unaje? Mbona kama anataka kupotea wakati sisi ndo kiongozi tuliomwamini?
Nicheke mimi ninenepe. Baba kumbe wewe mshenzi eh? Yaani nikajua unanisimamishia hapa unaniambia kitu cha maana. Mimi mume wangu anakuhusu nini? Yeye yeah, akonde anenepe wewe zinakuhusu nini nakuuliza? Ha? Wewe si ndio unatembea na mjumbe masaa 24. Mjumbe hata akitembea na mtoto wa 2000 mimi hayanihusu. Sawa? Yaani mimi nikajua kuna vitu vya maana unaniambia. Wanaume wenzio saa hizi wanangua najua kwa baba wanatafuta kazi, wao wanatafuta umbea kwenye majumba ya watu. Sawa? Baba nikome. Tena unikome. Jitu zima ovyo. Muone taika utumbo. Tena baba naomba unikome. Yaani naomba ukiniona siku nyingine, yaani kama umekiona kituo cha polisi, Unikome, wewe pita kule na mimi nipite huku. Na hiyo tai yako tafikiri ulimi wa mbwa. Hi, pua kaa guta. Tena naomba unikome. Sura baya.
Yaani tumesimama hapa katika jua lakini simuoni. Yaani vimacho vimedidimia chini kama mbuzi wa kafara. Na kile kidude cha hapa shingoni kama mimbwa ya kizungu. Muangalie vile. Some pale kapendea nini pale? Yaani anatembea lakini mwili hautingishiki. Makubwa, acha niondoke zangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Oliva.
Oliva, habari?
Salama, vipi?
Wewe mtu mzima.
Poa. Mbona unaenda wapi?
Nafanya mazoezi. Tunajua nakaa sana ndani peke yangu, kwa hiyo ndio maana naona bora tu nifanye mazoezi.
Vanessa si yupo?
Yaani sisi hata ameenda wapi? Unajua Mungu amekupa upofu wa macho, sio kwamba amekupa upofu wa kila kitu. Kuna hisia kama hivi naweza nikajua kuna shimo, kuna gari, kwa sababu na fimbo pia inaniendesha.
Ila imekuwa kama bahati kukutana hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea nyumbani kwako. Kama vipi, sio vibaya kuongozana, nikurudishe tu nyumbani.
Ah, ulikuwa unakuja nyumbani?
Eh.
Ah, sawa. Twende.
Ah, twende.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, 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 varangati.
Vipi blaza?
Varangati eh, varangati.
Nini? Oi. Tazama ndicho huko.
Bila mnaletea uhuni. Blaza, vitu vya watu hivyo.
Wewe Zuchu nini? Wewe namba 26 tulia.
Maisha tunayoishi tushazoea mtaani, maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani.
Au nabisha. Hamna blaza. Pita kushoto.
Varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati eh, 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 varangati oh.
Lulu. Lulu. Njoo mwanangu.
Abe mama.
Mwanangu, mimi leo sijisikii vizuri. Naomba unisaidie mwanangu kwenda kutembeza hizi mboga. Maana bila hizi mboga mwanangu hatupati kula. Naomba unisaidie kwenda kutembeza hizi mboga.
Basi mamangu sijali. Kwa sababu maisha yetu mimi nayajua. Hizi mboga ndo zinatulisha. Hizi mboga ndo zinatupa kodi. Kwa hiyo mamangu, kwa sababu wewe unaumwa, basi kapumzike. Hata mimi hili pia ni jukumu langu mimi pia.
Sawa.
Haya mama, ngoja basi nikachukue nani ya kuweka kichwani nije kubeba.
Haya.
Mungu asante na kushukuru kwa kunipa mtoto kama huyu.
Wewe tena mbe wa kijiji. Ha, niambie.
Profesa Vani, mimi nakukubali sana. Wewe ni mtu wa kupoa sana. Lakini wewe uendelee kwa sababu unapenda material. Achana na material hapa mtaani, wewe tafuta mke mmoja uoe. Lakini acha nitoke katika mada hiyo. Mimi leo nimekuja na pointi moja. Yule baba mwenye nyumba yako kuna baadhi ya mambo anayafanya sio mambo ya kufanya yeye. Anajivunjia heshima yake. Mimi juzi kanigea nini kazi yake ya kumtafutia kura ya kugombania wenyekiti. Lakini yeye anatembea na watoto wa 2000 hapa mtaani. Wewe huoni kama anajaribia heshima yake na mimi kama mtumishi wake?
Kwa hiyo nataka mimi nimshauri nini? Unajua kuna utofauti kati ya baba mwenye nyumba na baba mzazi. Hivyo vitu natakiwa vitambue. Mimi huyo ni baba mwenye nyumba wangu na sio baba wangu mzazi. Kwa hiyo vitu ambavyo yeye anavifanya mimi havinihusu, yeye na mkewe. Sijui unanielewa? Kwa hivyo vitu kama unataka sijui aende akamshauri, nenda kamwambie mkewe, sio mimi. Alafu nilisha kukatazaga wewe. Ukutana na mimi ongea mambo mengine, sio kuhusu mjumbe. Wewe una lengo gani? Au unataka mimi pale nyumbani nihame, si ndio? Alafu mbona kama unakuwa na wivu? Yeye unamwonea wivu mwanaume mwenzio? Chachambe, au mambo acha. Wewe ni mtoto wa kiume lakini nashangaa unashindwa kujielewa yani. Hebu acha bana, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Yaani kutwa mzima wewe kiguu na njia, kiguu na njia. Ukienda Kariakoo umo, sijui ukienda sijui Tandika umo. Babu, unatafuta umbea, si ndio?
Hamna bwana. Mimi naumia. Wewe unajua baba mwenye nyumba yako unatakiwa nini umshauri aendelee. Maanake ndio kiongozi wetu. Na wewe unatakiwa ukae naye chini wewe unamshauri. Maanake yule akipotea sasa umepotea wewe. Alafu pointi kubwa wewe uoe. Wewe muone pale kichwa njicho pale kwenu ameoa na mwanamke wake mweusi mweusi ti. Unaonaje na wewe ukatafuta kile mwanamke chako kaoa ili utulie. Mwenzako pale anajipigia tu mipasi yake anatulia. Na wewe tafuta mke bwana.
Sasa ukisema mimi nitafute mke nioe, wewe umeoa? Au mimi mwanaume wewe hautaki kuoa, si ndio?
Umefikia huko. Mimi si unajua mimi ndo chawa wako. Wewe Mondi, mimi Baba Levo.
Sawa Chachambe, lakini mimi ushauri wangu kwako ni kitu kimoja tu, ubadilike. Hayo mambo uendani nayo, tafuta kazi. We ni mwanaume, sijui unanielewa? We ni mwanaume, alafu kama ni mwanaume unatakiwa utafute kazi. Washasema mwanaume anakula kupitia jasho lake. Sasa nakushangaa wewe unakula kupitia umbea, ikiwa hiyo kazi ni ya wanawake. Mdogo wangu, wapi utafika? Utakuta mtu mwingine ka left group wanaanza hivyo hivyo, dakika za mwisho wanakuja, oh Vani, nataka hela sijui nini, kwa nyuma nyuma. Na mimi nishakwambia toka siku ile, yaani ukiingia tu kwenye pande hizo, wa kwanza nitakuwa mimi, yaani mimi ndo nitakuwa mteja wako wa kudumu, sababu nakwambia hutaki kubadilika. We maneno kutwa mzima, maneno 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 maneno, yaani hauna utofauti na yule Ashura. Yule Ashura ambaye nimemwacha nyumbani kule, wewe hauna utofauti naye hata kidogo. Lakini nimekuelewa, talifanyia kazi. Kama kuoa tu, mbona wanawake wako wengi, lakini yule ninayemtaka mimi bado sijampata. Kwa hiyo kama kuna wenzio huko ambao unaongeongea nao, unaweza kanitafutia mmoja na ukaniletea, au vipi?
Lakini cha msingi oa. Yote kwa yote, mna kibuku hapo kaniangalizia ukanigaia. Au basi bana, ujumbe si unajua moto moto.
Sawa, lakini ubadiliki.
Ai.
Naona tumeshafika.
Nyumbani kwangu napajua. Si unajua hisia tu zinaonyesha kwamba hapa ni kwako.
Maana leo nimetoka nyumbani nikasema nije nikusalimie, unaendeleaje?
Kiukweli mimi namshukuru Mungu kama unavyoniona naendelea vizuri kabisa. Sijui wewe uko nyumbani na familia.
Nyumbani sio wazima. Alafu jana nimeongea na mama. Nimeongea naye lakini mama alikuwa hana amani kabisa. Yaani ni mtu mwenye mawazo, ni mtu ambaye analia, analalamika, anasema hutaki kurudi nyumbani. Kwa sababu gani?
Oliver, kuhusu habari ya mama mimi sitaki kuzisikia. Kuhusu habari ya kuniambia kwamba nirudi si nyumbani, hizo habari mimi sitaki kuzisikia. Mimi nimejichagulia maisha haya haya. Yaani maisha ya huku mimi na enjoy sana. Huwezi kujua maana yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo iko kitu mimi sitaki kusikia, naomba niache. Niacheni.
Lakini unajua mama analia sana.
Nikwambie kitu kimoja. Unajua wanasema kwamba usiandikie wino wakati mate yapo. Wanasemaje? Usiandikie mate wino upo.
Usiandikie mate wakati wino upo.
Ehe, sawa daktari.
Kizuri.
Na.
Mbona viatu viwili viwili alafu kimoja ni kikubwa hakikuenei kabisa? Umekitoa wapi?
Hivi nimetoka zangu shule, nimetoroka hivi. Nimerudi zangu mtaani hivi, kuna mpangaji mmoja kamia juzi juzi mshamba hivi. Katoka zake, kaacha viatu pale mlangoni, mimi kasema ngoja nipite navyo ngazi benzi mtaani. Ndio ngoja hapa ngachili.
Unajua Kizuri, nikwambie kitu. Yaani sipendi upite kwenye mienendo zetu tunazopita sisi kabisa yani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nimekishua unavyokuwa umekaa na sisi, hizi tabia tunazoziona sisi kwetu maskani hapa nini, wewe achana nazo. Mimi nataka wewe mdogo wangu usome. Umeelewa? Nataka usome. Ila kama unakuwa una shida yoyote kile, kama ulaya mazingira ya kula, mazingira daftari ya kalamu nini, mara mia bora uniambie mimi. Sawa? Sitaki kuiga tabia ambazo tunazo sisi. Umri wako bado hauruhusu kabisa. Umeelewa? Make sure viatu nataka virudishe.
Sawa yangu nikivirudisha mtaani zitakuwa soko.
Hapana. Nataka virudishe. Ila kama ndiko mazingira ya kula, kama hujala na nini, nielekeze. Hujala.
Yes, na umani hapa zenyewe nilivyorudi shule sijamkuta bei mkubwa wala mjumbe.
Baridi, sikia. Mimi nakupa hela ya kula. Leo viatu virudishe. Shika hii.
Ha? Sawa, mbona ni hela kubwa?
Sasa mimi nimekupatia kwamba ikizi mahitaji yako yote. Kama ni kula, daftari, sijui na nini na nini, mazingira, hakikisha make sure kama mazingira yote unamaliza. Ila ukiwa na shida yote na usisite kuniambia. Ila usipite kwenye engo hizi. Umeelewa?
Ndio.
Naomba virudishe viatu mtaani.
Oh.
Unajua udogo bwana huu? Mdogo ambaye namuelewa sana.
Niambie.
Afu ni muda mrefu naishi naye, unaona? Ila asipende haya mazingira tunayoishi sisi naye apitie. Kwa sababu umri wake ni bado sana.
Nishakuelewa sana.
Umeona? Kwa hiyo hakikisha hata wewe tunapokuwa tumekaa maskani ukiona amefanya kitu cha ajabu chochote, wewe muelekeze. Au sio?
Taalamu.
Baridi.
Kwa sasa hivi huwezi kuelewa kabisa maana yangu. Ila mbeleni utajua kwa nini mimi nimeamua kuwa hivi. Kwa nini nimeamua kuishi maisha haya. Halafu mbona na enjoy tu. Kwa kuhusu habari za kampuni mimi sitaki kusikia iko kitu.
Lakini Simoni, tambua wewe ndio mtoto wa kwanza nyumbani. Tambua kampuni ile unatakiwa uiongoze wewe. Hakuna mtu wa kuiongoza zaidi yako wewe. Halafu fikiria mama anavyoumia. Mfikirie basi hata mama yako anavyolia. Unajua mama yako analia kwa uchungu. Kwa nini umeamua kuja kukaa kwenye mazingira kama haya wakati mama yako anakuhitaji nyumbani?
Hivi toka uzaliwe wewe ushakusikia kwamba kuna mtu amekufa kwa ajili ya kulia? Kilio kipo. Halafu anapolia ndo anajifresh mind. Yaani anapolia ndo anatoa dukuduku.
Anavulia ndio anazidi kutoa mzigo. Kwa hiyo mwache Oliver. Kwa hiyo mwambie tu mama mimi nampenda. Kwa kuhusu kurudi nyumbani, nitarudi tu siku moja, wala usijali.
Haya, sawa. Ila kwa haya niliyokuambia, jitahidi kuyafikiria. Yafanyie kazi. Mimi naenda.
Sawa, karibu.
Tutawasiliana.
Sawa.
Pia akija Vanessa mwambie nilikuwepo, msalimie.
Usijali.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh.
Wewe Amina, Amina. Hebu subiri hapo. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni mwanamke nyumbani sio kufanya usafi asubuhi. Wewe ni kuamka saa 7 saa 8. Ni mtu wa namna gani wewe?
Nakuuliza changu vizuri. Hivi nyewe usafi gani mnaotaka nyie? Usafi wa mwili ya? Nimeshasema kabisa. Mimi mtu ndo kuamka saa 12 mwenzenu mimi siwezi. Mimi muda wangu kama saa 6 saa 7 mchana ndo naweza kufanya usafi.
Mbona mwanamke jeuri sana wewe? Eh? Hivi ungekuwa na nyumba yako ungeweza kufanya vitu vya namna hiyo? Ingelikuwa ni mtoto wangu ningekuwa shambao.
Hey, jaribu.
Nisikilize.
Hey.
Yaani kunakoelekea wewe na ule mpumbavu mwenzio wote nitawatimua nyumbani kwangu.
Kwa nyumba gani kile kibanda?
Ndio hicho kinachofanya unalala, unaamka, unavaa, unapendeza na unaenda kwa shughuli zako, mpumbavu.
Sasa nisikilize kwa taarifa zako. Yaani naomba hilo neno la kusema nawafukuza lishia papa. Wala huyo mkeo sitaki lilisikia umemfikishia. Ukisubutu. Mama baba data yako zote ninazo hapa.
Kama zipi?
Siku utakayomwambia huyo mkeo unanifukuza ndio siku utakazozijua. Zote nazitoa. Upo friji yangu mwenzio ligandishi. Sasa subutu.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh.
Ibala.
Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh. Varangati mama, varangati eh, ye, varangati oh. Eh, varangati mama, varangati mama, varangati oh. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Eh, varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh.
Nani? Mambo.
Poa, shikamoo.
Shikamoo ya nini lakini na wewe? Si ndio maana nimekwambia mambo, bila sipoa tu.
Ah, sawa, niambie maana niko na haraka kidogo.
Mimi mpaka nimekusimamisha hapa nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nimejikuta na kutokea kukupenda sana. Sana, na vile unavyoingiza wanawake huyu yule naumia.
Mama mjumbe, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani ukiona hadi nakuamkia, ujue na kuheshimu sana. Na sio wewe tu. Mimi namheshimu hata baba mwenye nyumba. Amini kwamba mjumbe. Hivi kama akija akijua hiyo swala, wewe unadhani itakuwaje?
Sasa atajua atamwambia nani? Wakati hapa tuko mimi na wewe. Na hiyo kuniheshimu, kwani mtu akikwambia nakupenda ni kwamba umvunjie heshima? Usinifanyie hivyo Vani.
Ah, kuna shida gani tena?
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh. Varangati mama, varangati eh, ye, varangati oh. Eh, varangati mama, varangati mama, varangati oh. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani.
Varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, eh, varangati oh. Varangati mama, varangati eh, varangati oh. Varangati mama.